Hii ni HabariKwanza.
Cyprian Musiba, karibu sana. Hivi leo kuna taarifa zinazagaa zinazidi kuenea huko na hata watu wasiokutakia mema niseme wameanza kufurahi baada ya kuona kauli ya waziri wa mambo ya ndani ikikutuhumu moja kwa moja kama unayasema haya kwamba unatumiwa na serikali na nini. Tupe ukweli halisi wa kwako na hili la waziri wa mambo ya ndani walizungumziaje? Karibu sana kama mwanaharakati huru, ungezungumza na Watanzania sasa.
Najua inasikitisha wakati mwingine, yaani nashindwa hata nianzie wapi, kwa sababu unajua unapokuwa na waziri kama yule afu anaongea vitu ambavyo hana uhakika navyo, pengine kakaa kikao cha siri tu kaambiwa akaseme hichi na nini, au pengine ni siasa tu, yaani nashindwa hata nianzie wapi. Unajua, cha kwanza niombe radhi kama nitaongea maneno makali wanisamehe, kwa sababu nchi ni yetu sote. Lakini kwa kuwa na mnataka nijibu, naomba nijibu, kwa sababu sikutarajia. Lakini unapokuwa binadamu na hasa ukianza kusemwa semwa sana, watu wengine wanaogopa, wengine wanakuwa na hofu. Na unajua siasa hii, labda kwa mtu asiyenijua mimi, kwa ufupi sana, mimi ni mzaliwa wa jimbo la Mwibara, kata ya Iramba, tarafa ya Kekombio, kijiji cha Mgara. Kuanzia babangu mzazi, babu yangu upande wa baba na mama, wote walikuwa pale. Mamangu alikuwa anaitwa Nyanjiga au Maria Masesa Mlaga Musiba Majura Rukanda Nyamagambile. Lakini mama alitoka kwenye familia inaitwa Mayagi au Maagi, kutoka kijiji cha Isanju, kata hiyo hiyo. Mamangu ni marehemu, babangu ni marehemu. Lakini mmoja alikuwa mvuvi, mmoja alikuwa mkulima tu na mama nyumbani. Nimesomea Tabora, ingawa pale kijijini nilipita kidogo. Nilisoma kidogo tu nikaenda zangu Tabora huko. Nina elimu ka kuungaunga sana, ingawa sio kakubwa. Lakini mimi ni kati ya watu ambao tumesoma kwa shida. Sababu mimi babangu alifariki nikiwa mdogo na mamangu alikuwa ni mkulima tu. Kwa hiyo nikajitahidi hivyo hivyo, baadaye nikapata kazi serikalini, nikaanza kujisomesha humo humo. Nikapata siku moja nafasi ya kuwa tunasoma online chuo kimoja huko Kenya. Tukapata kadigrii kamoja kwa kuungaunga kweli, yani kwa shida kweli kweli. Lakini nilipata kuhudumu pia kwenye serikali yetu hii vizuri tu miaka zaidi ya 10. Baadaye nikaingia kwenye private sector kama mwajiriwa tu, Africa Media Group Limited, kwa maana Channel 10, Magic FM, C2C, CTN, zaidi ya miaka 7 pale. Niliwahi kufanya kazi kwenye Wizara ya Ulinzi kama mwandishi. Mwandishi wa jarida moja ilikuwa inaitwa Ulinzi Magazine. Ukienda kwenye ile jarida utanikuta niko mle. Lakini sisi tulikuwa kama raia. Nimefanya kazi Clouds pale. Of course wakati naanza kutangaza Clouds ndo alinitoa. Na sitamsahau Ruge, marehemu Ruge. Sitamsahau. Kwa hiyo nikafanya kazi kwenye serikali, baadaye kwenye private sector, taasisi binafsi. Lakini mimi ni mwenyeji wa pale jimbo la Mwibara, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Na niliwahi kugombea muda fulani kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa, kwenye kapu lile bara. Yaani tukadondokea pua, wengine wakapita. Lakini pia niliwahi kugombea Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC wilaya Bunda. Tulikuwa wagombea watatu, mimi nikawa wa pili. Kulikuwa na kijana mmoja naungwa mkono na Steven Masato Wasira, lakini yeye akawa wa mwisho, mimi nikashika nafasi ya pili nyuma ya Boniface Getere ambaye sasa ni mbunge wa Bunda vijijini. Baadaye nikagombea pia ubunge, natoka tu kwenye utangazaji. Nakumbuka nilikuwa Channel 10 pale, nikajitupa pale na mimi kwenda na kwa kweli nilimletea Mheshimiwa Kange shida. Kange alipata tabu kweli kweli, sio kidogo, baada ya mimi kwenda pale.
Huyu waziri wa mambo ya ndani.
Huyo waziri wa mambo ya ndani. Sasa nimejaribu kutoa ka historia kadogo ili kuwapa mwanga wa hili jambo. Mimi nimeanza harakati hizi za kuitetea serikali ya Tanzania hususan awamu ya 5 ndo nimejionesha zaidi, lakini awamu ya 4 tulikuwepo. Kwa wale wanaonijua mimi, awamu ya 4 nilishiriki mimi, nilikuwa nashirikiana na wachungaji, maaskofu, baadhi ya vijana wa CCM pale kujaribu kupambana na lile genge lile ambalo nimekuwa nalipiga kelele sana lile, wanamtandao waliokuwa wanataka kumkwamisha mheshimiwa aliyekuwepo aliyepita. Lakini serikali ya awamu ya 5 tukaona tufanye sasa moja kwa moja, kwa sababu nina uzoefu wa serikali na uzoefu wa private sector, lakini zaidi kwenye vyombo vya habari. Na serikali nyingi duniani zinaanguka kutokana na vyombo vya habari. Na ukikuta kuna watu wajanja wajanja sana, serikali ile inaweza ikaanguka. Kwa mimi nilivyoona kuna trend ambayo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuja kwa nguvu na kwa kweli amefanya kazi kubwa sana, kubwa, na watu wengi wanadhani kwamba anawaonea, kumbe anafanya kazi vizuri. Sasa kilichopo tukaona tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa kujitolea tu, kwa kujitolea. Na sikujua pia kwamba kuna watu na wauzi sana ili swala la kujitolea hili, na nimepata misukosuko mingi. Mimi kuna wakati nilitaka kukamatwa na jeshi la polisi, lakini taarifa zilizokuwepo hazikuwa nzuri dhidi yangu, ni hawakufanikiwa. Kuna wakati pia nilitaka kufanyiwa hujuma, hawakufanikiwa. Nikataka kufanyiwa tena hujuma, hawakufanikiwa, kwa sababu natembea na Mungu. Lakini ninajua kabisa ninauzi watu. Yaani watu walichokuwa wanafikiria kwamba rais akitukanwa, akipakaziwa, akizushiwa, watu wanafurahi. Sio wote, ni baadhi ya wale watu ambao walikuwa wanakula, yani wale majizi wale. Utakumbuka swala la Mange, sihitaji sana kulizungumza, alivyokuwa anamdhalilisha Mheshimiwa Rais. Mange alikuwa anamdhalilisha sana rais. Mimi siku moja nikamwambia mtu mmoja hivi, tutamwachaje huyu dada aendelee kumtukana matusi makubwa hivi rais? Hakuna mtu yeyote anaye intervene. Mimi ngoja nipambane naye. Nikapambana naye, nikapambana naye, ndo kama hivyo mlivyosikia. Na nitumia nafasi hii pia kumshukuru kwamba sasa anaheshimu utawala. Lazima nimshukuru, sababu hakuna sababu ya kupambana na serikali ambayo inafanya kazi vizuri, unaona. Lakini baadaye kukawa na trendi, kuna baadhi ya watu walikaa kwenye media wakiwa na ajenda ya kutaka kumdhoofisha rais kupitia vyombo vya habari. Yeah. Ilikuwa ni ajenda, lakini ilikuwa ni kikao. Kipindi kile rais ameanza sio vyeti feki, sio wafanya kazi hewa, sio mara anafanya hivi. Kwa na ajenda kwamba tuhakikishe kwamba kila anachofanya Mheshimiwa Rais sisi tunaandika negative. Kila anachofanya Mheshimiwa Rais tuandike negative. Mimi nikaanzisha gazeti. Nikasema nikiendelea kuajiriwa hivi, maanake kama tuna mapenzi ya dhati na Mheshimiwa Rais, lazima tutafute namna ya kupambana na hawa watu. Sababu media ina nguvu sana. Nakumbuka hata yale mataifa ya magharibi yakitaka kuidondosha serikali yanaanza kwenye media. Yanafanya propaganda kule, rais yuko hivi yuko hivi, then wanafanikiwa. Kwa mimi nikaanzisha gazeti. Kaanzisha gazeti, Mungu akasaidia, tuko tumeanzia ba, tunaungaunga tu. Hivyo hivyo mpaka leo Mungu akatusaidia tukafika hapa tulipo. Na siku zote nimekuwa namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania wawe na uwezo wa kutafakari na kufikiri. Mheshimiwa Rais anapenda Watanzania wajiendeleze, wawe na kampuni na wawe na maisha yao. Anapenda sana. Kwa hiyo mimi nadhani tukaanzisha gazeti hilo, mara tukapata la pili, mara tukapata la tatu.
Sasa tukawa na uhakika kwamba mimi nikizungumzia Mheshimiwa Rais, hata magazeti mengine yasipotoa, ya kwangu yatatoa. Na tukapambana kweli kweli na ikawa hivyo. Ikawa hivyo. Tukaona tufungue na TV ya online. Sababu mnapokuwa mnapambana kwenye vita, lazima muende nao popote, kwenye print kule muende nao, kwenye online muende nao, kwenye electronics kule upande wa TV za kawaida muende nao. Kwa tukapambana hivyo. Tukapambana na huyo dada, tukashukuru Mungu ikawa hivyo. Kukawa na hilo genge nalo ikabidi tupambane nalo kwenye media humu. Na kuna mtu anaitwa Kabendera. Kabendera mimi namfahamu. Na umeona alivyokamatwa, namna watu walivyo react, baadhi ya magazeti yale yaliyokuwa yanamtukana rais. Kwa hiyo hilo genge nalo tukabalance kwa ujumla tu.
Na baadhi ya wanaharakati.
Wakina Maria Sarungi si wanaharakati wale, wakina Fatuma Karume ni wanaharakati wale, kina Tundu Lissu, hata Zitto Kabwe mwenyewe pase ni mwanaharakati. Na vijana wake kina Sufiani Juma wale, kina Ngeti hawa, Membe naye amejiingiza kwenye harakati. Sasa hauwezi kuona kiongozi wa nchi anasemwa vibaya, anadhalilishwa, lakini wakati huo huo anajenga mabarabara, anajenga mahospitali, anajenga vituo vya afya, anasaidia walemavu. Umeelewa? Halafu nyinyi muone mtu anasemwa halafu kakaa kimya. Kwa hiyo nilichofanya nikasema, kwa sababu kampuni yangu pia inafanya shughuli za kusaidia watu wasiojiweza. Lakini pia kampuni hii inaweza kumsaidia mtu kufungua TV, kufungua redio au kuwa kisemeo kwamba kuna mtu anataka kusema, mimi nikamuitia waandishi au nikaongea mimi mwenyewe akanilipa hela nikaishi mjini. Ndio tunavyoishi. Kwa nimekwenda hivyo, nimekwenda hivyo, nimekwenda hivyo, nikapata maadui wengi sana. Wengi tu. Wameshani attempt kuniua mara tatu. Attemption mara tatu kuniua. Umeelewa? Sababu maana kwa sababu tunamtetea rais, lakini ukiingia kwenye katiba mle ya chama chao na kwenye katiba ya nchi, nachofanya mimi sio kosa. Nalofanya mimi sio kosa. Hata tukitoa katiba hapa tukajadili, sio kosa. Kwa hiyo Zitto Kabwe siku moja akamfuata mchungaji mmoja, simtaji jina. Akamwambia, sasa mimi naomba nikupe hela umseme Musiba. Yule mchungaji akakataa. Na yule mchungaji akaja kwangu akaniambia, akamtafuta baba askofu mmoja naye, kwa nini msimseme Musiba hivi? Yule baba askofu akanipigia simu. Zitto huyo ndo alikuwa anafanya hivi. Baadaye nilivyoanza kuingia kwa kina Januari humu, kwa kina hawa watu walio ombaomba radhi hawa, vita ikazidi kuwa kubwa, nikawa nachafuliwa sana kwenye mitandao. Sana, mpaka watu wanafoji majina yangu, wanaanza kuwatukana viongozi, marais wastaafu na vitu kama hivyo. Mimi tu rohoni hapa nikagundua kwamba nina maadui wengi sana kumbe. Lakini nikaja kugundua pia kwamba asilimia karibu 98 ya Watanzania sasa wananipenda na wananikubali na wako nyuma ya Mheshimiwa Rais. Mimi naweza kuwa ninaongea hivi, lakini kuna watu wengi wanampenda Mheshimiwa Rais. Unaona? Sasa tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, ukasikia wale wazee wakaibuka pale. Baada ya kusema kwamba kuna ajenda 1 2 3, wakaibuka. Baadaye wamekuja kuomba radhi. Wamekiri. Kwa hiyo tukawa tunapambana hivyo na wakina Zitto hawa tunapambana, akina Memba kazi. Memba ameanzisha timu ambayo pia inanishughulikia mimi tu. Siku moja nikienda bungeni kule kuna watu wananiambia, bwana unatembeaje mwenyewe na nini, watakuja kukuua. Mimi najua moyoni kwamba wameshani attempt mara tatu waniue. Lakini mimi nasema nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Moja ya vitu ambavyo mimi siogopi ni kifo au jela, siogopi. Ili mradi najua kabisa ninatenda haki. Mimi napigania taifa langu, nampigania rais wangu. Rais ndio nchi. Ukiacha rais anadhalilishwa, kwamba sasa kama yeye Kangi, waziri wa mambo ya ndani, angekuwa na uchungu na rais, si angeongea yeye akawa anaibuka yeye ndo anamtetea rais? Yeye ni waziri wa mambo ya ndani. Hivi rais anatukanwa mara ngapi kwenye mitandao ya kijamii? Yes, ana kitengo cha cyber. Rais anadhalilishwa mara ngapi na watu kwenye mitandao ya kijamii? Mimi sinaibuka ninasema rais anadhalilishwa mara ngapi kwenye Jamii Forum na baadhi ya mitandao ya kijamii? Nani ambaye yuko responsible ya kumdefend rais nambari moja? Si ni waziri wa mambo ya ndani? Si ni waziri wa mambo ya ndani?
Kudhibiti yale hali.
Anafanya 100% pase. Sasa mimi sijawahi kutumwa na rais, sijawahi kusema natumwa na serikali, sijawahi kusema natumwa na Ikulu, na sijawahi kusema natumwa na CCM. Lakini Mheshimiwa Kangi anasema mimi najitangaza. Nimesikitika sana. Katika klipu zangu zote na Mwenyezi Mungu anasikia. Na kama ninasema uongo anilaani nife sasa hivi. Sijawahi kusema nimetumwa na Ikulu au rais au CCM. Sijawahi kusema. Sasa waziri ametoa wapi guts za kusema mimi nasema natumwa na rais? Kuna vitu ambavyo vinasikitisha. Yaani mimi nina akili sana na ameshindwa si kujua tu kwamba mimi nimewahi pia kuhudumu kwenye serikali kwa uadilifu sana na sikuwahi kufukuzwa serikalini. Niliomba kuretire mimi mwenyewe. Niliandika barua kwamba naomba nipumzike nifanye kazi zangu wakati bado na nguvu.
Umetueleza kuhusu ulipotoka Musiba. Wengine tulikuwa tufahamu huko umepita huku na huku. Mimi pia nafahamu sasa hivi kwamba unatokea Mwibara kumbe. Mwibara ambako ndo tuseme jimbo la Mheshimiwa Kangi Lugola. Ulishawahi kufanya kitu cha kijamii kikachukiza wananchi wa kule?
Ngoja umeniuliza swali zuri. Ngoja nikwambie. Na nadhani hiyo ndio sababu kubwa. Labda mimi nikwambie, tuna Watanzania wote naomba wajue. Statement ya Mheshimiwa Kangi Lugola inatokana na jimbo la Mwibara tu. Wala si kwa sababu eti nasema nimetumwa sijui na nani. So what? Yaani kwa umri huu miaka 40 leo nikasema mimi natumwa na mtu, nina akili timamu? Mimi nimesomeshwa na serikali hii, imenisaidia. Nimesoma kwa kuungaunga kwa sababu ya msaada wa serikali. Umeelewa? Maeneo niliyodumu mimi lazima uwe na nidhamu ya hali ya juu sana. Sasa yeye ana hilo swali uliloniuliza ndo sasa hilo ndo kisa cha yeye kutoa statement. Mimi nimekwenda jimboni, nazaliwa Mwibara. Mwibara ni sehemu ya Tanzania. Tanzania ni nchi kubwa sana. Ukiwa kwetu kule Mwibara, ukilinganisha na Nanjirinji, ukienda sijui huko karibu na Malawi, Kyela huko, sijui ukaenda huko Arusha karibu na Kenya, ni nchi kubwa sana. Lakini mapungufu na matatizo yanayozunguka nchi yetu yanafanana. Mimi kampuni yangu pia inajihusisha na kufanya kazi za kijamii. Kwa maana kama kuna mtu kafaulu hana nauli, tunasaidia. Kama kuna mgonjwa ni mtu mzima sana hana kitu, tunasaidia. Kama kuna mama mjamzito amejifungua hana hela, tunasaidia. Na tumefanya hivyo Masasi, Mtwara, tumefanya hivyo Bunda, kuna kijana tunamsomesha pale, tumefanya hivyo Mwibara. Mwibara pale nimejenga nyumba 4 za walimu kwa maana ya kupiga bado kupaua. Wananchi walijenga zile nyumba wakakwama kumalizia. Mimi nikaenda kuzipaua zile nyumba, ziko 4. Kuna sehemu nikakuta kuna kisima cha maji. Kile kisima kinahitaji milioni 1 kukarabatiwa na kitumike na wananchi. Mwaka wa 7 huu hakuna kitu. Mimi walivyonieleza na walinifuata hapo ofisini Dar es Salaam. Kuna mama mmoja alikuja, alitoka Mwibara kaja mpaka Dar es Salaam hapa. Tunaomba milioni 1 tukatengeneze kisima kile ili wananchi wapate maji wasihangaike. Mimi nikampa milioni 1. Kuna mashine, kuna sekondari moja ya Igundu, kuna mashine pale. Ilikuwa inahitaji milioni 1 tu iweze kusambaza maji katika kijiji kile pamoja na sekondari na shule za msingi. Miaka yote hawa milioni 1 tu ilikuwa inatakiwa. Nimetoa mimi milioni 1. Kuna baadhi ya shule za msingi zilikuwa zina mipira na sekondari. Mimi nikatafuta wadau nikapeleka mipira kule. Lakini mwisho wa siku nikasema siji huku kwa sababu ya kutaka kugombea ubunge. Mimi nasaidia kwa sababu nimezaliwa hapa, najua dhiki za hapa. Na wanaharakati wangu mimi siwezi kuwa najinasibu tu mimi ni mwanaharakati nayemsaidia Mheshimiwa Rais. Alafu ukipata hela kidogo unatanulia, unafanyia mastarehe, unashindwa kwenda kusaidia watu. Kwa mimi nikipata milioni 5, 2 nazitumia kwa jamii, 3 nazitumia kwa ofisi yangu. Ndio ninachokifanya. Kwa sasa mheshimiwa nadhani ana hofu. Yeye anachodhani ni kwamba mimi nataka kwenda kugombea. Sasa anajaribu kupitia serikalini kwa sababu yeye ni waziri kuonesha kwamba Yaani ni serikali. Yeye ni serikali ndiyo. Lakini serikali sio yeye mwenyewe tu. Serikali ni kubwa hii. Serikali sio Kange tu. Serikali iko wide, ni pana. Mheshimiwa Rais ametoa amri ya kutoa watu wote magerezani ambao wanabambikiwa kesi na imeshafanyika.
Ndio.
Ni Mheshimiwa Rais Magufuli. Huko nyuma kwani hawakuwepo viongozi, mbona watu walikuwa wanabambikiwa makesi tu? Na si ni Magufuli ndo kasema kwamba watu waondolewe? Nilikuwa Bunda pale, karibia watu 47 waliondolewa pale Bunda, gereza la Bunda. Yule jamaa aliyekuwa amebambikiwa kesi Tabora yule, si ni kwa amri ya rais? Rais mwenyewe ndo anaona, ndo anafanya. Ana vyanzo vingi. Sasa bwana mkubwa huyu yeye Mheshimiwa Kange nadhani ni masuala tu ya siasa.
Ya kisiasa.
Yeye anajificha kwenye serikali, lakini kumbe anachungulia jimboni kwenye siasa.
Anakutafutia kwenye siasa unasema.
Sasa mimi
Nataka tushangae hata Watanzania wanaweza
nilizaliwa siku moja na kufa siku moja. Haya magereza yameumbiwa sisi.
Watanzania pengine
Kama anaona kumtetea rais ni kosa, aje nikamate hata sasa hivi niende gerezani.
baada ya kuona
Niko tayari.
taarifa ile mtazamaji wa Tanzanite TV online ilistaajabisha kidogo. Mwanaharakati huru Cyprian Musiba kama alivyozungumza maneno yake ni kwamba anasaidia serikali ya Tanzania kwa kujitolea, kwa kujitoa, na hatumwi na mtu yoyote kama anavyozungumza unavyomsikia. Sasa unashangaa kidogo, waziri anakuja na anajaribu kumzuia asiendelee na harakati hizi za kusaidia, kuona kwamba rais anadhalilishwa, nchi inadhalilishwa. Tanzania imefanya mambo mengi sana kupitia utawala huu wa awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Watu wanajenga mabarabara, ndege zinanunuliwa, viwanda vinanyanyuka, vinakuja, tunaona vitu vingi, barabara na nini, meli zinaletwa, zinatengenezwa, yani anaikarabati Tanzania. Sasa mwanaharakati huyu ameingia kwenye shutuma ama tuhuma hii leo zimeibuliwa na waziri huyo wa mambo ya ndani. Anajaribu kuzungumza ama kusema mengi sana. Unajiuliza ama unashangaa kama Mtanzania, anachokifanya huyu hivi sasa kiishie hapa ama kiendelee? Ndio swali ambalo pia hata sisi Tanzanite TV Online tunajiuliza. Musiba, baada ya maneno haya sasa, ama baada ya hiki ulichokisikia kutoka kwa waziri huyu wa mambo ya ndani, umeacha rasmi harakati zako ama
Kwani mimi ananipa chochote?
atataka tujue msimamo wako kama
Ninaachaje? Kwani yeye ndo rais? Mimi namsaidia rais, simsaidii yeye. Na mimi namsaidia rais kwa kujitolea tu. Na mimi sijawahi kutumwa na rais wala sijawahi kunani chochote na rais. Ni mapenzi yangu mimi kwa Rais Magufuli. Kwani Magufuli, kwani mimi sina haki ya kumpenda Rais Magufuli na kumfanyia kazi kwa kujitolea? Sina haki hiyo.
ona.
Sasa ni Mtanzania yoyote yoyote yule ana haki ya kumsaidia rais nje ya mfumo, ana haki.
Kwa Watanzania waamini ni
Sasa yeye Kange anafikiri kwamba kwa waziri wa mambo ya ndani ndio pekee anaweza kumsaidia rais. Rais anasaidiwa na watu wengi. Wengine waonekani lakini wanamsaidia. Umeelewa? Sasa anafikiri kwamba kumsaidia rais lazima ujitokeze tu. Mimi nimejitokeza mwenyewe kwa kufanya hivi, lakini kuna watu nyuma yangu, wafanyabiashara, kuna watu wanaopenda nchi hii, kuna wakina mama ntilie, kuna bodaboda, kuna kwa mfano bodaboda mimi juzi wamekuja hapo watatu wanasema tunakuchangia hela kwa sababu namsaidia rais, utawakataza?
wananchi wa kawaida wale
Kwa mimi ni kwa mapenzi yangu na Mheshimiwa Rais. Na mimi nishasema hata akistaafu nitakwenda kwake Chato. Nitamwambia mzee, bila wewe mimi nisingefanya 1 2 3, nimesajili kampuni yangu kwenye utawala wa awamu ya 5. Umeelewa?
na umeajiri
Watu wanapotosha kwamba awamu ya 5 eti inazuia wafanyabiashara kuanzisha kampuni. Sisi tumeanzisha kampuni vijana zaidi ya 10. Kila mtu ameanzisha kampuni yake. Bora tuna survive. Sasa watu mimi kuna njama fulani ambayo pia nimeipata. Yeye ameongea hivi, lakini kuna grupu kubwa lipo nyuma yake.
nyuma yake
Na ajenda ni kuwa ka kampuni kangu aka kafe. Na mpaka twende kwenye uchaguzi wanataka magazeti haya
yapotee magazeti ambayo Tanzanite, Fahari Yetu na Tanzania Perspective.
yapotee. Wanataka yapotee. Na huenda hata yanapochapiwa hapo kiwanda kikafa tu. Ni ajenda. Sasa kwa sababu mimi ni mwanaume na ni mwanaume wa Mara kama yeye, mimi pia namshirikisha sana Mungu. Yeye angesema tu kwamba Musiba usiende jimboni, ukienda kule jimboni unaniletea shida, angesema hivyo tu.
Lakini kusema si wewe mwanaharakati unasema hivi na hivi.
Na kwa nini hakuibuka siku zote hizo Mheshimiwa Kangi?
Na nimetoka tu ziara juzi hivi. Kwa hiyo kuna mchungaji mmoja ametolea mfano wachungaji. Wale wachungaji wanaomkosoa Mheshimiwa Rais, si ndio hao wao mimi nilikuwa napambana nao? Si ndio hao wao? Hivi wewe unakuwa mchungaji unaenda kanisani kumsema rais kanisani?
Huwezi.
Alafu na mtu anaitwa Mpemba, si Mpemba. Kuna yule wa Arusha yule si nani yule Show. Si nilimkosoa watu. Kwa nia njema kwamba hii nchi sio ikiharibika na wewe unaharibikiwa. Tumsaidie rais amalize tu muda wake, afanye kazi yake vizuri aliyotumwa na wananchi. Sijawahi kutukana mimi mtu. Sasa maybe labda ndivyo wasema hawa wazee na baadaye wakaomba radhi, anaona mimi nimepata popularity na yeye ni mwanasiasa na mimi nimezaliwa kule jimboni kwake, anapata hofu. Mimi nadhani swala la kwenda kugombea ni la kikatiba. Na kila mtu wa nchi hii ana haki ya kuwa mbunge, ana haki ya kuwa diwani, ana haki ya kuwa mtendaji wa kijiji, ana haki ya kuwa na nafasi yoyote bila kuvunja sheria.
Sheria za nchi na.
Sasa yeye kama ana hofu kwamba labda mimi nataka kwenda kule, basi aende tu akaseme kwamba watu wetu tuliozaliwa Mwibara mbunge ni mmoja tu, wengine wote msije. Lakini mimi nilitangaza pale kwamba sitogombea bunge 2020. Nilitangaza mbele ya mtendaji wa Kibara mjini. Mimi naendesha maisha yangu kwa kampuni yangu na watu wenzangu, vijana wenzangu, tunaishi.
Sawa. Sawa, Cyprian Musiba, muda unatukimbiza mkono, unatupa mkono. Hebu kwenye maeneo ya mwisho mwisho sasa tuangalie. Unaweza ukazungumza kama mwanaharakati huru, maana unaweza ukawa unajua mengi ambayo mtazamaji pia hayajui. Yuko wapi Salva Rweyemamu kwa sasa?
Mimi sasa mbona unaniuliza mambo ya Salva?
Tume
Ila kuna kitu kimoja umenikumbusha.
na wengi na
Kuna kitu kimoja umenikumbusha kuhusu Salva. Salva bana, kwa taarifa ambazo nimezipata na ambazo hazijathibitishwa, naomba nieleweke hivyo. Yeye ndo sasa ni kama mwandishi wa Bernard Camillus Membe. Salva Rweyemamu anamfanyia Bernard Camillus Membe, yani ndo mshauri wake wa mambo ya habari. Sasa mimi namuomba ndugu yangu Salva Rweyemamu, ukiona mimi nimesema mwanaharakati huru, ujue hiyo habari imetoka karibu na yeye hapo hapo alipo. Sasa namshauri ndugu yangu Salvatore Rweyemamu, ni kaka yangu, namheshimu sana. Kama hizi habari ni za kweli kwamba amekuwa sehemu ya mikakati ya Bernard Camillus Membe, aachane nayo. Tuungane, tumsaidie Mheshimiwa Rais amalize miaka mitano, miaka mingine mitano ije aendeleze gurudumu la Tanzania. Hizi habari nimezipata lakini hazijathibitishwa. Namshauri tena Mheshimiwa Salvatore Rweyemamu, kama kweli yuko na Bernard Camillus Membe kama mshauri wake wa mambo ya habari, aache. Mheshimiwa Rais Magufuli ndio rais wa Tanzania, ndio amiri jeshi mkuu wa Tanzania, ndiye baba wa Watanzania na ndiye mzazi wa Watanzania wote. Amwache rais afanye kazi yake kama ambavyo wa awamu ya nne aliachwa akamaliza vipindi vyake viwili. Sisi kama Watanzania tuna wajibu wa kuwashauri Watanzania wenzetu, twende kwenye mstari ulionyooka, tumsaidie rais aliyopo sasa amalize kazi zake. Na ili swala la hawa wazee inaonekana limeuma watu wengi sana. Unajua hawa wazee walikuwa na hela, ni majiant kwenye siasa muda mrefu, kwenye chama mle walikuwa wametengeneza vijana wengi kwenye chama, kwenye serikali.
kwenye chama
Kwa hiyo
wakati watu walikuwa na nguvu sana,
wanapomuona Mheshimiwa Rais Magufuli anafanya maendeleo makubwa hivi, usifikiri wanapenda wote.
anakwenda vizuri.
Wale waliozoea kula hawapendi. Sisi tu ambao tunasema ndo tunamuona huyu bwana mkubwa anafanya kazi kubwa sana.
Anafaa
Sasa ninamshauri Salvatore Rweyemamu aachane na huo mpango wake, kama ni kweli aachane nao.
Rweyemamu kufanya kazi na Membe kama ulivyosema, kuna maana gani? Kutakuwa ni tishio ama?
Sio tishio, ana haki yake ya msingi. Lakini anamshauri nini? Kwa nini wewe ushauri asije hapa ashauri hata kwenye magazeti yetu ya Tanzanite na Perspective na Fahari Yetu kwamba Musiba tumshauri Mheshimiwa Rais afanye 1 2 3? Kwa nini? Kwa sababu kama yeye ni mwandishi wa siku nyingi, ni mbobezi, Siandike makala zinazoijenga nchi yetu na kuisaidia nchi yetu na kumjenga rais wetu. Kwa nini akaandike makala za kumjenga Membe? Sasa tunashauri, ni habari ambazo hazijathibitishwa, lakini tukizinasa sisi lazima tuseme, kwa sababu ni mtu mzima, ana familia, ametengeneza jina, aache. Tuungane pamoja tumsaidie Mheshimiwa Rais wetu.
Sawa, bwana, kwa ufupi sana mtazamaji wa Tanzanite TV Online, tulikuwa na mazungumzo hapa na mwanaharakati huru nchini Tanzania Cyprian Musiba, na baada ya leo kuzagaa sana kwa maneno ama kutoka kwa kauli mbalimbali kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Ndani na mengi mengineo.
Aisee, ndugu yangu mtangazaji, pamoja na kwamba unaaga, nimechoka sana.
Neno moja kwa Watanzania, maliza na hilo kabla tujaondoka hapa rasmi.
Unajua mimi sikujua kwamba nina maadui mpaka serikalini.
Uliwahi kusema wakati fulani huenda hata ndani ya serikali kuna watu ambao wanakuchukia pia, huwezi jua, huenda
Sasa mimi najiuliza na kutafakari, hivi mimi nafanya baya lipi?
kosa gani labda tuwaachie Watanzania waangalie
Najaribu kutafakari hapa. Yaani kuna kitu gani kibaya ambacho so special nakifanya kibaya ambacho kinaathiri nchi? Kwa sababu mimi nimesaidia kusambaratisha yale makundi yaliyo fulani yale yalikuwa kwa sababu kumbuka wakati wa Kikwete, Kikwete aliachia hivi vitu vilikuwa vinafanyika kwa siri sana, vinafanyika kwa siri sana.
kusambaratisha makundi yale ambayo makundi ya fulani mitandaoni humu tunaona Ilikuwa inaitwa kama uhuru fulani,
Lakini mwisho wa siku walimwimbia Kikwete kwenye mkutano mkuu wa CCM Taifa, tuna imani na Lowassa.
nakumbuka.
Unakumbuka ile? Sasa haya makundi yalitaka kuja tena kwa huyu awamu ya tano. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tukipata taarifa kama chombo cha habari, tunayapiga kwamba hawa wanataka kufanya, wanataka kufanya, wanataka kufanya hivi. Hasa kumbe unakosea. Mtu anaenda kumtukana rais tusi kubwa kweli kweli, unapambana naye, hilo ni kosa. Sasa mimi naombeni wa Tanzania, na nitaweka namba kwenye gazeti moja. Namba hiyo tutakuwa tunapokea maoni kama mimi nimefanya kosa kuisemea serikali yangu kama nchi kwa kujitolea na hata bila kulipwa na kupambana na magenge yanayotaka kumwathiri rais.
Kupambana.
Kama anafanya kosa, basi watoe maoni yao pale
Na hadi leo hii waziri wa mambo ya ndani anaona kama una tatizo kwenye hilo.
kama nina tatizo. Lakini pia kama waziri amejiridhisha mimi kusema haya ni kosa, anikamate, niko tayari. Anikamate, anipeleke Segerea, nifie huko.
Utatusaidia na namba kwa upande wa television. Tulikuwa tunataka sana maoni ya Watanzania ikiwezekana, ili tuweze
Ehe. Yaani wananchi waniambie kwamba Musiba unakosea hapa, wawe huru.
harakati zako ziishie hapa.
Kama mimi ninakosea kwa serikali hii waseme, kwa sababu inaonekana Membe, Kinana, Januari na wale wengine, inawezekana wale wana nguvu labda kuliko rais, lakini mimi ninavyoamini ni kwamba rais ana nguvu kuliko wao.
Kuisemea, kusema kuliko wale.
Hasa kama kuna baadhi ya watu walitaka wale watu waendelee kumchokonoa rais na mpaka twende kwenye uchaguzi tushtukizwe tumle watu wanaimbiana kwamba tuna imani na fulani, watuambie. Kwa mimi naomba Watanzania, kama ninafanya kosa haya nayoyafanya hizi harakati, naomba watoe maoni yao. Na kwa kweli ninamuomba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, kama ninafanya kosa kusema haya, niko tayari anikamate. Hata sasa hivi nipo, aje anikamate akaniweke tu ndani. Mimi sina tatizo. Kama kusema haya kuhusu rais wetu ni mabaya, lakini mimi siku zote nimekuwa ninasema Rais Magufuli watu hawamjui, ana upendo sana, ana utu sana na anajali sana watu.
Ndio.
Na mimi ninachokifanya hiki huwezi jua, labda na mimi aliwahi yaani huwezi jua, labda akiwa waziri wa ujenzi huko au waziri wa uchukuzi aliwahi hata yaani kuna vitu hivi. Mimi siwezi kumsaliti Rais Magufuli, siwezi.
Yeah, sure.
Siwezi. Yaani haya mambo ninafanya kwa nia njema. Hasa kama watu wanapenda kuona rais anatukanwa ndo wao wanaona ni jambo jema, wao wabaki huko huko, mimi siwezi.
Anayumbishwa.
Lakini mimi nimeshajiandaa kwa lolote. Lolote litakalonitokea ninamwachia Mwenyezi Mungu, lolote ile ninamwachia Mwenyezi Mungu. Na najua kina wale watu ambao tunapambana nao wanachekelea sana, wanafurahi sana. Waendelee kufurahi. Hawawezi kunitoa njiani. Mimi nimenyoka hivi, nitakwenda na Mheshimiwa Rais mpaka nashinda 2020.
Asante sana mtazamaji wa Tanzanite, hatuna la ziada hapa, tumepata ukweli sasa baada ya hii kauli ya leo kutoka Cyprian bwana anatokea Mwibara. Mwibara ni jimbo kimtazamo mwingine unaweza kueleka ambalo linaongozwa na mbunge waziri wa mambo ya ndani kwa sasa Kangi Lugola. Anajaribu kutazama picha hiyo ya kisiasa, kwa nini anaibuka leo hii na kuzungumza haya, na alikwenda kule jimboni kama mzao kule ama mzaliwa kule kwenda kutoa tu misaada ya kibinadamu ya kawaida, kusaidia shule, kusaidia majengo ya walimu, nyumba hizo kama alivyosema mwenyewe, kusaidia hiki na kile, mashine za maji,
Na unajua, labda nikukatishe kidogo wakati unafunga.
kwa ufupi
Yaani mimi siwezi kupata hela kama, yani serikali imetujengea mazingira mazuri, wigo mpana, ili sisi tunaojiajiri wenyewe tupate pesa.
wigo mpana sana
Ukishapata ile pesa rudisha kule kwa watu.
kwa watu wako
Ndio maana sisi tunamsomesha mtu anaishi Masasi, Mtwara, tunamsomesha kwa hela yetu.
kama Mtanzania mwingine wa kawaida.
Bunda pale tunasomesha mtoto. Umeelewa? Tunajenga nyumba za walimu. Sasa kama serikali inakupa backup kwa maana ya kutengeneza mazingira ya kufanya biashara yako vizuri kama chombo cha habari, kwa nini wewe usirejeshe kama shukrani kwa serikali?
Shukrani kwa serikali na unakuwa umeisaidia pia serikali yako kwa upande mmoja au nyingine.
Kazi kweli.
Nakumbuka pia CZI mliwahi kusupport hapa watu wa Mheshimiwa Rais alikwenda Muhimbili kipindi fulani. Mlikwenda mna
Umenikumbusha Mheshimiwa Rais ameenda pale, yule mama akawa anahitaji milioni 5. Yule jamaa anaitwa nani yule aliyetoa msaada na sisi yule?
Alitoa ni wakili fulani Sando
Msando. Msando katoa kiasi na sisi tukatoa kiasi.
kama Mtanzania na nyinyi kama Watanzania.
Kama Mtanzania nikamsupport Mheshimiwa Rais. Sasa kumbe watu wengine hawataki. Yaani wewe unasaidia Muhimbili, mwingine kule jimboni anasema huyu jamaa kama anasaidia Muhimbili, sasa anaweza kuja mpaka huku. Sasa hayo mambo ya nini? Yaani Watanzania tungedhani kwamba kila mwenye uwezo nchi hii wa kuweza kumsaidia Mtanzania mwenzake asapoti.
Support.
Hii nchi sio Magufuli peke yake kwamba anaweza kusapoti Watanzania.
Yeah, sure.
Ili uoneshe kwamba wewe ni Mtanzania halisi, support, kumsupport rais ni pamoja na kutoa misaada kwa raia wake kwa kujitolea. Sio lazima akutume.
Yeah, sure. Asante bwana mtazamaji, basi tuliomba namba Musiba kama utusaidia ama kwa upande wa television, hebu iandike 0
0 6 5 0654 83 11 13 0654 83 11 13. Kwa maoni, kama mimi naona hili ninalofanya ni kosa, wananchi waniambie ni kosa niache, na kama Mheshimiwa Waziri Kangi anaona mimi nakosea, basi niko tayari kwenda gerezani, na naomba wananchi mje mnitoe.
Mtuandikie ujumbe sasa.
Hata kwa sababu kuna sheria kwamba siku hizi mahabusu kama hujaua tunadhaminiwa. Kwa hiyo wakinikamata hapa, naomba watu wananchi mje mnidhamini.
Muje mumdhamini Cyprian Musiba.
Ndio hivyo tu.
Asante sana bwana Cyprian Musiba, mwanaharakati huru ambaye leo tulikuwa tukizungumza naye haya mambo ambayo umeyasikia hadi sasa. Ni kuage tu, naitwa Mibaraka Ngemba, niko na Tundu Bashemela nyuma ya kamera. Hadi wakati mwingine, endelea kusubscribe, kushare na kulike mtazamaji, ili tuweze kupata idadi kubwa kabisa ambayo inazidi kuongezeka ya watazamaji wetu ambao bila shaka haya wanayatazama na watayatolea maoni kwa ile namba ambayo tumeitaja. Pengine kumbe kuna watu wanaumia, tunawafanya hata hapa. Asante kweli.